Kwanza ni Watanzania ambao wamekuja Omani kwa shughuli mbalimbali za kujitafutia maisha bora. Humu wamo wahandisi, wahadhiri, wahasibu, wakaguzi wa mahesabu, wahudumu katika ndege, walimu, madereva, wachora hina, wasusi na wataalamu wa nywele, maimamu, wapishi, wafanya usafi na wasaidizi wa nyumbani ambao ndio kundi kubwa katika hawa Watanzania ambao wako hapa nchini Omani. Mheshimiwa Rais, kundi la pili ni la ndugu zetu wa Omani ambao ni wana asili ya Tanzania, kwa maana walizaliwa Tanzania na nusu ya familia yao iko Tanzania. Kwa maana hapa Omani kuna usemi maarufu kwamba Omani baba, Tanzania mama, kwa maana bibi zetu wengi waliolewa na kuunda famili, uhusiano wa kifamili kati ya familia za Omani na familia za Tanzania. Wengi katika hawa ni watumishi waandamizi katika serikali, sekta binafsi na sekta ya umma. Wengine wamestaafu, lakini pia kuna kundi kubwa la wafanyabiashara. Mheshimiwa Rais, naomba niseme karibu sana Omani, karibu sana katika ukumbi huu.
Haki inatendeka kwa kila upande. Kwa hiyo ni wajibu wetu tu kufuatilia haki, na kwa kweli hata ikiwemo ofisi yangu ya mwanasheria mkuu wa Zanzibar tumekuwa tukipokea claims za namna hiyo na tunazifanyia kazi, na wherever and wherever mtu ambapo ana genuine grounds, basi tunakuwa tunafuata utaratibu kuhakikisha kwamba inatendeka, lakini pale ambapo sheria imesimama ni dhahiri kwamba napo pale tutasema unayo haki au utakuwa huna haki.
Ikiwa kama kuna walimu ambao wanatoka Zanzibar wanakuja kusomesha huku Omani, shughuli yoyote ambayo kama ni ya kidini itahusu dini, baada ya kukamilisha taratibu zote pale Zanzibar, inabidi apite ofisi ya Mufti. Barua ya ofisi ya Mufti ndiyo ambayo itakayoweza kumtoa pale airport.
Pia changamoto ya mapapasi, lakini nao pia tumekuwa tukiwafuatilia kwa karibu ili kuhakikisha kuwa wanaondolewa kwenye ile sehemu na isiweze kuleta kero kwa wananchi. Kwa hilo swali limesha tatuliwa na nakuombeni muendelee kuja Forodhani, msivunjike moyo. Asanteni sana.
Tumefanya jambo kubwa la kihistoria. Baada ya uchaguzi wa mwaka huu uliokwisha wa 2020, tuliamua kwa makusudi kwamba tukae chini tuzungumze tupate mwafaka ili tuwaunganishe watu wetu, nchi iwe moja, nchi itulie, ili tuweze kufanya biashara, tuweze kujenga uchumi. Na nafurahi kusema baada ya mazungumzo yale tuliamua kuunda serikali ya umoja wa kitaifa. Serikali ya umoja wa kitaifa imetuliza nchi. Leo Zanzibar tunaizungumza ni Zanzibar tofauti na ile ambayo mlikuwa mnaisikia siku za nyuma. Kumetulia Unguja na Pemba. Hakuna wakati mzuri wa kufanya uwekezaji, wa kufanya biashara kwa upande wa Zanzibar kama huu tuliokuwa nao. Kwa hivyo nawaomba muwe tayari kuja kushirikiana na sisi kufanya biashara, kwa sababu lile tatizo lilikuwa unalisema ndugu mwenyekiti sasa halipo tena. Na mimi nataka nikuhakikishie uchaguzi unaokuja wa mwaka 2025 utakuwa salama, na tunamwomba Mwenyezi Mungu atuwezeshe kwa hilo.